Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani siku ya Ijumaa kuna wakati muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu, tunakutana siku ya Ijumaa na kuzungumza mambo mbalimbali. Leo nataka nizungumze neno moja muhimu sana, nalo ni pale wanaume wanapokosewa na wake zao majumbani, wakahisi kwamba dawa ni kuongeza mke. Utamsikia mtu hasa, wewe ngoja bwana, mimi nitakuongezea mke. Yani hivi ni vitu adi. Hata ukisikia katika mitandao watu wanazungumza, mwanamume akikosewa na mke wake anaona suluhu ni kuongeza mke. Na utaona hawa wanawake wenye kuongezewa wake, malalamiko yamekuwa ni mengi, wanaume hawafanyi uadilifu, wanaume wanawatesa, wanaume hawawapiti, wanaume. Jambo hili likoje katika sheria? Hapa ndio tunataka tuzungumze na tujadili. Jambo la kwanza ni hakika kabisa katika Uislamu mwanamume amepewa nafasi ya kuoa mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Amepewa nafasi hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwanza tujue si kila mwanamume amepewa nafasi hii, ni watu wenye sifa maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim katika surati Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni wanawake kulingana na matamanio na matakwa na mapendekezo ya nafsi zenu. Oweni wawili, oweni watatu, oweni wanne, mmepewa nafasi, lakini umeambiwa utizame yale matakwa ya nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume tuna asili ya kutokuwa na kinaa. Mwanamume ukiwa na mke mnene wataka mwembamba, ukiwa na mwembamba wataka mrefu, ukiwa na mweupe wataka mweusi, ukiwa na mweusi wataka hivi. Ndivyo mwanamume alivyo. Sasa umeambiwa oa kulingana na ile matakwa ya nafsi yako ikoje. Usioe tu ukaoa tu halafu ikafika mahali ikawa wewe mwenye kuoa utafika mahali hawa wenye kuwaoa itakuwa yani wewe unaoa kwa sababu ya challenge tu, kwamba kwa sababu mimi naoa kwa sababu mke wangu kaniudhi, naoa kwa sababu mke wangu hanihudumii, naoa kwa sababu mke wangu mjeuri. Utawaoa 20 na haitosaidia, kwa sababu kitendo cha kutohudumiwa, cha kufanyiwa ujeuri, hiki kitafutie sababu, lakini dawa yake sio kuoa, sio kuongeza. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuturuhusu kuoa na kututaka tuoe, tuangalie kile tunachokitaka kwenye nafsi zetu, akatupa sharti. Na hili ndio wanaume wenzangu hapa tuwe makini. Allah asema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa hamtoweza kuwa waadilifu, basi bakini na mke mmoja. Huwezi kuwa mwadilifu, baki na mke mmoja. Au kwa wakati wa nyuma ilikuwa watu wakiruhusiwa kuwa wajakazi, sasa hatuna tena wajakazi. Sasa jiulize kwenye nafsi yako, je, waweza kuwa mwadilifu? Uadilifu ni nini? Uadilifu ni kuwafanyia haki sawa hawa wanawake katika malazi, katika chakula, katika mavazi, katika nyumba, katika kila kitu. Habari ya wewe umemchukua huyu umemweka wapita kwake mwezi mara moja, huu si uadilifu. Tuna maneno yetu tunaosema kwamba tumekubali, wewe umekubaliana, lakini Allah ameweka sheria yake. Wewe mbona wazungumza makubaliano na kuna sheria? Yapo makubaliano, watu wanakubaliana kwamba bwana, mimi nitakuwa naja hivi naja hivi, sawa. Lakini hichi kitendo cha watu wengine kufika mahali ya kwamba mke wangu akijua, huyu umemweka katika katagori gani? Yani huyu sio mke.
Yaani ikiwa wewe ni mwanamume uliyejiona kwamba wewe wamuogopa mke wako, waogopa mke wako hivi, uliolea nini? Baki na mmoja. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika adna alla taulu, hii ndio itakuwa salama kwako wewe. Kwa kubakia na mmoja ndio hutopita mipaka ukafanya mambo ambayo hayafai. Baki na mmoja, usimtese mtoto wa watu. Hakutoka kwao ana njaa, hakutoka kwao akaa juu ya mti ukadhani kwamba amekuja kwako yeye amekuja kufuata umpe nyumba, amekuja kwako amefuata chakula, amefuata. Hapana Sheikh, amekufuata wewe. Wewe mbona huna nafasi naye? Akitaka kutoka na wewe, wewe hutaki. Akitaka kusafiri na wewe, wewe hutaki. Akitaka kwenda hivi na wewe hutaki. Kukaa naye mazungumzo naye huna. Wewe ukija kwake wewe huna nafasi. Wewe mwezi mzima uko nyumbani kwake huna shughuli naye. Huyu mwingine unayempenda wewe wataka mchana na usiku na alfajiri na na na. Haya ni makosa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hivi katika sura hiyo hiyo, Surati Nisa, anasema walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum, hamutoweza nyinyi kufanya uadilifu baina ya wanawake hata mkijitahidi kiasi gani, hamtoweza. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, naomba unichukulie mimi katika kumpenda Aisha, kwa sababu hili ni moyo huu. Hili suala la mtu kwamba huyu umempenda zaidi huyu, hii ni kitu baya, lakini Allah amesema hivi, fala tamilu kullu maili, musilemee upande mmoja. Yani hata kama huyu huna mapenzi naye, usilemee ukamuonyesha wazi kwamba wewe huna maana, we sitoki na wewe, we sendi na wewe, sikai na wewe, sisafiri na, usimuonyeshe mtu waziwazi, au ukaja nyumbani kwake huna shughuli naye, usimuonyeshe hivyo. Allah asema fatadharuha kalmuallaka, akajiona kama ni nguo iliyotundikwa, hajielewi ni mke si mke. Na kuna ujinga mmoja mara nyingi wanaume tuwafanya. Mtu saa nyingine aongeza mke, ushaongeza mke ukawa umebaki na majuto tu, ushafanya kile kitu hujui la kufanya. Shekhe, katika Uislamu ni bora ukiona huyu mwanamke huridhiki naye kumwacha kuliko kuishi naye kwa kumtesa, kwa sababu utakuwa wabeba dhima. Kumwacha sio dhambi, umemwacha atakuwa ana huzuni, kisha atazoea, atapata riziki yake nyingine, lakini waendelea kumtesa miaka yampitikia, haya ni makosa. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha fi nisa, muogopeni sana Allah juu ya wanawake. Nyinyi wanaume nyinyi muogope. Na hii ilikuwa ni usia wa Mtume katika hija ya mwisho, akasema fa innakum akhadtumuhunna bi amanillah, kwa hakika nyinyi mmepewa wanawake, mmewachukua wanawake kama amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mkahalalishiwa tupu zao kwa jina la Allah. Unapoozeshwa shekhe, ni kiapo umekula mbele za watu. Allah subhanahu wa ta'ala asema mithakan khalidhan, ni kiapo kizito. Umeapa kwamba utaishi naye kwa wema, umeapa kwamba utamtekelezea matakwa yake. Mbona wamtesa? Mbona wamwambia mke wangu, mke wangu? Yeye ni nani kwako? Na katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kanat lahu mratani, yoyote yule mwenye wake wawili au watatu au wanne, yule mwenye zaidi ya mke mmoja, famala ila ihdahuma, akalemea kwa upande mmoja, huku ndiko nakolala, huku ndiko nakoshinda, huku ndiko nakotoa, huku ndiko nakocheka, huku ndiko nakosafiri, huku ndiko nakofanya kila kitu. Allah anasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jaa yaumal qiyama wa shiquhu mail, atakuja siku ya kiyama atembea upande upande hivi. Yani ile ukitoka kaburini tu ukifuliwe wewe utakuwa watembea hivi, ili kila mmoja akujue kwamba bwana wewe hukuwa mwadilifu. Kwa hivyo nawahusieni wanaume wenzangu juu ya pamoja na kuihusia nafsi yangu, ikiwa tunataka tuongeze wake basi tuwe waadilifu. Ikiwa tunataka kuongeza wake tuhakikishe twaweza kuongeza wake, isiwe tu kwa sababu fulani amefanya, isiwe kwa sababu mke wangu atanikoma. Hii sio sawa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa mke zaidi ya mmoja atujalie tuwe waadilifu, na Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya Kiyama tukiwa tuko salama na adhabu zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.